Toa pochi.
This is the first time I'm walking away from you. But this is the third time you broke something new from you. And don't cry. I keep telling myself this is all in my head. Don't cry. I keep telling myself you will wake up instead. You will wake up instead.
Leo tena nyumbani kwangu. Nini kilichokuleta hapa?
Mimi tena nyumbani kwako? Hivi wewe ni mwanadamu gani usiyekuwa na huruma ya familia yako? Yaani mama yako yeye anaumwa, alafu umekaa tu hapa na unakula maisha ya starehe. Sasa ninachotaka kujua leo hapa ni kitu kimoja. Ukishanijibu au utaona tena mgongo kanyaga katika nyumba yako. Nataka unijibu. Yule ni mama yako au sio mama yako?
Wewe umeshakula vichenchi vyangu vingi sana. Sijaona matokeo yoyote kwa mgonjwa wangu. Iwapo kama mgonjwa wangu hajapona, nitakufanya kitu kibaya sana. Wa mzee. Wa mzee. Wewe.
Tuanze tulipoishia.
One chance, one go. Hii ndio pesa yangu ya mwisho kukupatia.
Naomba unijibu, yule ni mama yako au sio mama yako?
Vipi shemeji, mbona mkuku mkuku?
Kwa kweli sio kwema. Huko nikotoka sister akachoma kisu.
Mke wangu mimi?
Ndio. Kwa hiyo nimemwacha anamkimbiza anamwacha hospitali.
Inavyoonekana ni ngumu sana kumtibia akiwa mbali. Inatulazimu tufunge safari, twende nikamtibie huko huko. Nadhani hakuna mjadala mwingine, utakuwa umenielewa.
Unajua kwenye maisha kila mtu ana njia za utafutaji wake wa riziki, na huenda ikawa hiyo ndio ilikuwa njia yake sahihi ya kujitafutia riziki. Ila niseme tu pole sana mke wangu. Licha ya yote hayo, je, ukimuona kwa sura unaweza ukawa unamfahamu?
Kusema kweli hata simjui, lakini ninachokijua ni kwamba nimemkariri sura na hata tukikutana naye sehemu yoyote naweza nikakuonyesha, lakini sehemu anaokaa au anapoishi, jina lake sijabahatika kuvifahamu.
Sawa, ila naamini wanasema mchawi huwaga hatoki mbali. Kama ni mtu wa mbali hawezi akakufanyia hayo matukio, watakuwa ni vijana wa hapa hapa tu. Endapo kama utakapomuona sehemu yoyote, naomba unijulishe.
Huyu ndo mgonjwa mwenyewe. Sasa siwezi nikaupeleka mpaka chuoni. Kikata hapo mwisho ukuta kuna chuo.
Hapa.
Eh.
Kaka, kule mama ameamka.
Kaamka?
Ndio ameamka.
Beauty, hem kete peni na karatasi. Kizibo. Beauty, naomba simu ya mama. Bila shaka wewe ndo Kizibo.
Ndiyo, ndo mimi, ila sijafahamu wewe ni nani. Kwa nini umeniita hapa na namba yangu umeipata wapi?
Naitwa Kulwa, mimi ni mtoto wa Joyce Mbushi.
Mtoto wa Joyce?
Ndiyo, namba yako alinipa mama baada ya jambo fulani kutokea.
Ni kweli familia yako ninaijua. Kipindi nyie mko wadogo, mama yako alikuwa ni mganga na mimi nilikuwa kiti wa mama yako. Nakumbuka siku moja tulikuwa tuko polini kutafuta dawa za asili. Mama yako alipata ishara mbaya sana kuhusu kaka yako.
Mama, nini unafanya mlangoni kwangu?
Ina maana na wewe kumbe ni mshirikina? Mamangu ni mchawi. Sitaki ongee chochote. Inajidhihirisha kabisa. Sasa naomba unisikilize. Kuanzia leo hii wewe sio mamangu. Mimi sijatoka katika tumbo lako. Yaani sitaki uje kuniona mimi kama mwanao. Yaani unafanya mambo yangu hayaendi, kumbe wewe ndio unayeniroga. Wewe sio mamangu.
Hivyo ndio ilivyokuwa, na kuanzia hapo ndo ugonjwa wa mama yako ulikoanzia, na safari yake ya kuwa mganga ikaishia hapo. Alafu huyo mganga anaitwa nani?
Anaitwa Mganga Jiwe na nimemwacha nyumbani anamhudumia mama.
Huyo ndo adui mkubwa sana mama yako. Naomba haraka iwezekanavyo twende tukamzuie, lakini wewe tangulia. Kuna kitu nataka nichukue mara moja, afu nakuja.
Hivi wewe nilikwambia nini? Una akili kweli? Baada ya kutoka kwenye maisha yangu unaanza kuingilia familia yangu, si ndio? Yaani umeenda kumchoma kisu mke wangu ambaye ninayempenda. Unajua na thamani gani huyu? Naongea na wewe. Wewe una akili vizuri wewe? Hivi unajua ni nani kwangu huyu?
Unataka kunipiga? Nipige! Nipige! Wewe ni binadamu gani? Usiokuwa na huruma na familia yako. Unajua uchungu wa mama? Unajua raha za mama? Unajua uchungu wa mama? Unajua raha ya mama? Yaani nipo lazima kufanya chochote kile kwa ajili ya mama yangu. Yes, ndio.
Sijaja hapa kwa ubaya wala mabishano, ila pia natamani ujue ukweli kuhusu familia yako. Hivyo unavyomfikiria mama yako sivyo. Mama yako aweza kukufanyia wewe ubaya. Hebu shtuka basi. Mama yako muda huu anahitaji sana msaada wako. Huyo mzee Jiwe ndo mbaya kwako.
Najua wakati unaopitia ni mgumu sana, lakini usichokijua kikulacho kinguoni mwako.
Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa?
Najua huwezi kunielewa mapema, lakini amini ya kuwa mama yako ndo hapendi mafanikio yako. Kubali ukatae, mama yako ndiye anayekuloga wewe, na ndo maana hupati kazi na hutopata kazi kamwe.
Wewe mzee una akili vizuri wewe? Hivi unayasikia yote unayoongea? Una akili timamu? Ni upuuzi gani unaoongea hapo? Mimi mamangu ni mganga na kila mtu anafahamu hilo. Sio mchawi. Na yeye ndo kanisomesha, yeye ndo amenizaa. Hawezi kunifanyia upuuzi unaoongea hapo. Hivi unahisi mamangu ana akili kama wewe za kipumbavu? Mimi nikajua umeniita utaniambia mambo ya umuhimu ya msingi. Unakuja kunikejeli eti mamangu mimi ni mchawi. Na kwa sababu nakuheshimu, ila ningekufanya kitu kibaya sana.
Yangu. Hebu twende.
Sasa binti, mgonjwa anatakiwa apewe dawa.
Mbona ghafla?
Unabishana na mtaalamu? Unaye dawa hiyo inatakiwa atafune huko. Mpe. Hautaki? Subiri. Hataki. Kama hataki, subiri nimshike.
Ulijifanya ni mjanja sana. Yaani ulinichezesha kete la kamari ndani ya familia yangu, si ndio? Siku zote kila mwanzo lina mwisho. Ulijiona ni mtu mwenye akili sana, si ndio? Ukanigombanisha mimi na mzazi wangu. Tena mzazi wangu wa kike, mama yangu. Mwisho wa ubaya siku zote ni aibu. Na sio aibu tu, utapata na maumivu. Wewe ni mpuzi. Yaani nilikuwa na hasira na wewe. Ulikuwa umenichezesha mchezo mbaya sana. Wewe! Wewe!
Tuanze tulipoishia.
Ndio maneno yako.
Mama, wahenga wenyewe wanasema kwamba usilolijua ni kama usiku wa giza, na mimi nilikuwa sifahamu chochote, ila nikuombe kitu mama.
Nishajua mwanangu, usiwe na wasiwasi, nishakusamehe kutoka moyoni kabisa. Yaani wewe ni mtoto wangu, yaani siwezi kusema nimeliweka moyoni, hapana. Kwa hiyo uwe na amani mwanangu.